يا من يرى، يا من يرى، يا من يرى مد البعوض جناحها، جناحها في ظلمة الليل البهيم الأليل. يا من يرى ويرى مناط عروقها في نحرها.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. يقول المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم: قال الله تعالى: إذا أردت أن أجمع للمسلم خير الدنيا والآخرة جعلت له قلبا خاشعا. Watukufu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi katika hadithi al-Quds anasema kwamba Mwenyezimungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anapotaka kumjaalia Muislamu kheri ya hapa duniani na kheri ya akhira, kuna mambo manne ambayo Mwenyezi Mungu anampa mja wake huyu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kumpatia mja wake mambo yale yaliyokuwa bora hapa duniani na mambo yale ambayo ni bora huko akhira aendako, basi Mwenyezi Mungu kuna vitu vinne. Vitu hivi Mwenyezi Mungu anampatia mja yule. Kitu cha kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Hadithul Quds anasema ja'altu lahu qalban khashi'a, ninampa yeye, ninamzawadia moyo wenye unyenyekevu, moyo ambao unamuogopa Mwenyezi Mungu, moyo ambao una unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anampa mja huyu Muislamu moyo ambao una unyenyekevu. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba waumini ni wale ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu anapotajwa nyoyo zao zinajawa ni hofu, nyoyo zao zinanyenyekea, nyoyo zao zinarejea kwa Mwenyezi Mungu. Hawa ni waumini, wanakuwa na unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Wanaposikia aya za Mwenyezi Mungu zinasomwa, Qur'ani inasomwa, muujiza ya Mwenyezi Mungu inatajwa kwa wao, zadatuhum imanan, imani inazidi, imani inawajaa. Hawa ndio waumini. Mwenyezi Mungu katika moja ya zawadi ambayo anampa Muislamu ambaye Mwenyezi Mungu ametaka kukusanya kheri ya duniani na kheri ya akhira kwa huyu Muislamu ni kitu gani? Kitu cha kwanza anasema ja'altu lahu qalban khashi'a, moyo ambao una unyenyekevu, unamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si mwenye kibri. Alkibriyau ridai walazamatu riizari. Katika riwaya nyingine Mwenyezi Mungu anasema kwamba kibri ni mtandio wangu. Alkibriyau ridai. Mwanadamu, kwa nini unakuwa una kibri? Kwa nini humwogopi Mwenyezi Mungu? Kwa nini moyo wako unakuwa ni msusuavu? Walau kunta ghadhan ghalidha alqalb lamfadhu min hawlik. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, fabima rahmatin min Allahi linta lahum ja'altu lahu qalban khashi'a. Kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu anasema kwamba huyu mja wangu ninampa moyo ambao moyo huo utakuwa ni wenye unyenyekevu kwangu mimi, Utakuwa ni wenye kuniogopa mimi, utakuwa ni wenye woga juu yangu. Wajilat qulubuhum. Kitu cha pili, Mwenyezi Mungu anasema walisanan dhakira, na ulimi ambao ni wenye kunidhukuru mimi, ulimi ambao ni wenye kunitaja mimi, ulimi ambao kwa ibara nyingine hautamki mambo machafu, ulimi ambao hautaji puo, hautaji mambo ya ovyo ovyo, si ulimi wenye kufitinisha watu. Katika moja ya matatizo, moja ya mitihani iliyotukuta leo hii sisi wanadamu ni kutumia ndimi zetu sehemu ambayo haistahiki kuzitumia. Watu wanatumia ndimi zao kufitinisha watu. Watu wanatumia ndimi zao kufitinisha qaum. Watu wanatumia ndimi zao kufitinisha madhhab. Mtu yuko radhi atamke kitu ambacho hakipo katika madhhabu fulani, ili mradi atafute popularity ya watu, hadhi katika jamii, aonekane kwamba yeye ni shekhe ameongea, yeye ni fulani kazungumza. Muulize, je, ulichokiongea kipo? Kina uhalisia? Lakini watu wako radhi wazushe uongo katika jamii, ili mradi ajulikanwe kwamba yeye fulani kazungumza. Watu wamtazame, watu wamsifie, wampe 5,000 wamwekee kwenye mfuko wake wa kanzu. Ndugu yangu, hizo 5,000 zitakupeleka wapi? Unajua fitina ulioitengeneza, dhambi zake unazifahamu. Ulimi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi katika riwaya nyingine anasema aktharu khataya ibn Adam min lisanihi, makosa mengi ya mwanadamu yanatokana na ulimi wake. Ndimi zetu hatuzitumii inavyotakikana. Ndimi zetu hazituzitumii katika sehemu ambazo zinastahiki. Watu wanasengenya. La ilaha illa Allah. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi alikuwa yuko na masahaba zake, akawaambia masahaba zake kwa kuwauliza, atadruna malghiba, mnafahamu nini ghiba? Ni nini kusengenya? Hivi mnajua nini maana ya kusengenya nyinyi? Masahaba wote wakamgeukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wakamwambia, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanafahamu ni nini maana ya kusengenya. Mtume Muhammad akawaeleza masahaba wake kwamba kusengenya, alghiba dhikruka akhaka bima yakrahuhu, lile jambo ambalo unafahamu kwamba fulani akisikia mimi nimelisema kwa watu, wewe ndio unaenda kulisema. Ah, yule jamaa anafanya hivi. Ah, watu fulani wako hivi, wakina fulani wako hivi. Na unafahamu kwamba wale wakina fulani wakisikia wanachukia, hawapendi yale mambo. Mmoja katika masahaba akainua kidole chake kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, afaraait in kana fi akhi ma aqul, je, kama kile ninachokisema yule ndugu yangu anakifanya ni kweli anacho? Hiyo nayo pia itakuwa ni kusengenya. Ndiyo, mimi nimesema analichukia, lakini ni kweli. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi akasema, in kana fihi ma taqul faqad ightabta, kama ni kweli kile unachokisema anakifanya, umemsengenya. Wa in lam yakun fihi faqad bahata, la ilaha illa Allah. Na kama kile unachokisema yeye hakifanyi, basi umemzushia. Walbuhtanu ashaddu min alghiba, la ilaha illa Allah.
Buhtan, uzushi ni dhambi kubwa zaidi kuliko hata kusengenya. Leo hii wapo watu mashekhe, watu wazima, watu na hadhi zao, wako tayari walete uzushi katika jamii kwa ajili ya kutaka kusemwa na kutajwa katika jamii. Wanazusha tu, wakina fulani hawako hivi, wakina fulani wanafanya hivi. Unafitinisha kati ya madhhabu fulani na madhhabu fulani, faida yake iko wapi? Fitina mbaya, fitina haifai. Haswa wewe ni mtu na heshima zako, unaingia kwenye kufitinisha tu kaumu pasi na sababu yoyote. Siku moja, kisa maarufu na nafikiri nilishakitoa katika baadhi ya darasa zangu, mtu mmoja anaingia katika kipindi cha utawala wa Harun Rashid. Anaingia kwa mfalme Harun Rashid ambaye kipindi hicho alikuwa ndio mfalme. Anafika, anamwambia, anamwamkia, assalamu alayka ya Harun Rashid. Harun Rashid anastaajabu, mimi ndio mfalme, mimi ndio walio amri almuslimin, kwa nini unakuja unaniambia assalamu alayka ya Harun Rashid? Hufahamu kwamba mimi ndio walio amri almuslimin? Yule bwana anamwambia Harun Rashid, wewe unajiita walio amrul muslimin, umetoka huko nje ukaona huko nje kuna bwana anaitwa Musa ibn Jaafar alayhi salam. Yeye watu wanarejea kwake kwa shida, watu wakiwa na maswali wanaenda kwake, watu wakiwa wana haja za kidunia wanamfuata yeye anawatatulia, watu wakiwa wana haja za kiakhira wanamfuata yeye anawatatulia. Kila kitu, kaumu, makundi kwa makundi yanaenda kwake yeye. Sasa ni nani walio amrul muslimin? Ni Musa ibn Jaafar au ni wewe? Anamkusudia al-Imamu al-Kadhim salamullahi alayhi. Harun Rashid maneno yale yanamuingia katika moyo, anatoa amri, jeshi linaenda linamkamata Musa ibn Jaafar na kumweka wapi? Na kumweka jela, hatimaye kufia katika jela. Fitina, ulimi, ulimi usipouchunga, almar'u makhbuu tahta lisanihi, amirul mu'minin, mtu amefichwa kwenye ulimi wake. Takallam tu'raf, kama wanavyosema, ukishaongea utajulikana kwamba wewe unabobokwa, wewe ni jahil au wewe ni alim au wewe ni nani. Takallam tu'raf. Mwenyezi Mungu katika riwaya, katika hadithu al-Quds anasema kwamba anapomtakia mja wake Muislamu kheri ya duniani na kheri ya akhira, ja'altu lahu lisanan dhakira, ulimi ambao ni wenye kunidhukuru mimi, ni wenye kunitaja mimi, ni wenye kuwa pamoja na mimi. Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Kitu cha tatu katika riwaya hii ambacho anakiashiria Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, Mwenyezi Mungu anasema wajasadan ala albalai sabira, la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu anapotaka kheri kwa mja wake, kheri za hapa duniani na kheri za akhira, anamjaalia kiwiliwili ambacho ni chenye kusubiri katika mabalaa. Yanapomfika mabalaa anakuwa na subira, yanapomfika mabalaa hawi ni mwenye kupaparika. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema walanabluwannakum bishai'in minal ju'i minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashshir sabirin. La ilaha illa Allah. Tutawapa mabalaa, tutawapa maondo, tutawapa mitihani mbalimbali, mitihani ya njaa, mitihani ya hofu, mitihani ya ukame wa mazao, mitihani ya kila namna katika hii dunia tutawapa. Lakini katika mitihani hiyo mpe habari ya kufurahisha mtu mmoja tu. Nani? Yule mwenye kusubiri, yule ambaye anajawa ni subira. Inna Allaha ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri.
Unapopatwa na matatizo, unapopatwa na mabalaa, Mwenyezi Mungu unarejea kwa Mwenyezi Mungu na unatawakal kwa Mwenyezi Mungu na unajawa ni subira. Wa jasadan ala albalai sabira. Kitu chengine ambacho Mwenyezi Mungu anampa mja huyu ambaye ametaka kwake yeye mambo yale yaliyo bora hapa duniani na akhera, basi Mwenyezi Mungu anampa kiwiliwili ambacho kinasubiri katika mabalaa. Jambo la nne na la mwisho, Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, wa zawjatan mu'minatan tasurruhu idha nadhara ilaiha. La ilaha illa Allah. Anamjaalia mke ambaye ni mu'min, mke ambaye ni mu'min, akimtazama yule mwanamke anafurahi. La ilaha illa Allah. Na hii ndiyo sifa ya wanawake ambao ni waumini. Unapokuwa umeoa mwanamke mu'min, unapomtazama unafurahi, ana nuru, ananawirika. Mwanamke mu'min ukimwangalia hukumbuki mambo maovu nyuma yake, hauna wasiwasi kwamba atakucheat, atatoka nje ya ndoa. Hauna wasiwasi kwamba anakuongopea. Hauna wasiwasi kwamba kuna vitu anazusha. Hauna wasiwasi kwamba kuna vitu ambavyo havistahiki kupelekwa sehemu nyingine, yeye anavipeleka. Hauna wasiwasi kwamba atatoka katika nyumba yako pasi na idhini yako. Hauna wasiwasi kwamba atakuwa ana mawasiliano na watu wengine kinyume na wewe. Tasurruhu idha nadhara ilaiha, anapomtazama yule mke wake anajawa ni furaha. Anajua mke wangu ni amina, ni mwaminifu. Anajua mke wangu haniongopei, mke wangu hanikhini, mke wangu ni mstaarabu. Unajawa ni furaha, moyo wako unaliwazika unapomtazama yule mwanamke. Mwanamke mwema, mwanamke mu'min. Fadhfar bidhati din, katika riwaya nyingine, mpate mwanamke ambaye mwenye dini. Ukimpata mwanamke aliyeshikamana na dini, unafurahi, unaliwazika, unakuwa katika hali ya stara. Wa zawjatan mu'mina. Mwenyezi Mungu anasema kwamba mja yule ambaye mimi ninamtakia kheri ya dunia na kheri ya akhera, kitu cha nne ninachompatia zaujatan mu'mina, mwanamke ambaye ni mu'min, mke mu'min, tasurruhu idha nadhara ilaiha, akimtazama anafurahi, si kwamba kwa uzuri wa sura, la, bali kutokana na uzuri wa matendo yake. Matendo yake ni yale matendo anayoyaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watahfadhuhu idha ghaba anha, na yule mwanamke anamuhifadhi mume wake, mume wake anapokuwa mbali na yeye. Hapa ndio kwenye mtihani mkubwa zaidi kwa kina mama, kwa wanawake. Wanawake mtihani wao ni pale ambapo mume wao anapokuwa yuko mbali na yeye. Iblis anaweza akamuingilia yule mwanamke kwa kila nyanja ili kumwadaa, kwa nyanja tofauti tofauti, kwa kumletea vijana mbalimbali mahandsome wenye fedha, ili waweze kumlaghai, wanaojua kuvaa, wanaojua kupaka manukato mazuri, waweze kumlaghai tu. Mume wako yupo huko siku zote, amekaa huko, amekuacha peke yako. Ni kwa nini unakaa unamsubiria? We pia si mwanamke? We pia si una matamanio? We pia si unatamani? Ni kwa nini unakaa siku zote? Mwenyezi Mungu anasema Mja wangu ambaye ninamtakia kheri ya dunia na kheri ya akhira, ninamjaalia yeye anampata mwanamke mu'min. Tasurruhu idha nadhara ilaiha, anapomtazama anamfurahisha. Watahfadhuhu idha ghaba anha, na anapokuwa mbali na yeye yule mwanamke anamuhifadhi mume wake. Anamuhifadhi vipi? Fi nafsiha wa malihi, katika nafsi yake anajichunga, atoki nje ya ndoa, hamchiti mume wake, haendi kutafuta vijana huko nje, hawi na contact na wanaume wengine. Yeye mawasiliano yake ni yeye na mume wake tu, sio mwanamke kila mwanaume anawasiliana naye. Ndugu yangu, kwanza wewe mwenyewe jijue position yako ni ipi. Wewe ni mwanamke, utakapoadaliwa je, ukatoka katika maasia, utaenda kusema nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kesho? Unachati na huyu, unachati na huyu, unachati na huyu. Uwe ukiulizwa, si tunawasiliana tu. Moto mkubwa unatokana na chembechembe za cheche. Huku kuchati huku, chatting, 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 baadaye contact, baadaye appointment, baadaye mambo yamekamilika. Watahfadhuhu idha ghaba anha, anamuhifadhi mume wake pindi mume wake anapokuwa mbali na yeye. Anamuhifadhi katika nini? Fi nafsihi, fi nafsiha, katika nafsi yake. Anajichunga, anajifahamu kwamba mimi ni mke wa mtu, position yake anaielewa. Wa malihi, na katika mali yake. Hivi vitu vinne Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ametunukulia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka yale yaliyo bora hapa duniani na yaliyo bora akhera kwa mja wake, Mwenyezi Mungu yuwamjalia mja wake vitu hivi vinne. Katika riwaya tukirejea, anasema kwamba Mwenyezi Mungu, idha aradtu an ajma'a lilmuslimi khaira dunya wal akhirah ja'altu lahu qalban khashi'a wa lisanan dhakiran wa jasadan ala albalai sabiran wa zawjatan mu'minah tasurruhu idha nadhara ilaiha wa tahfadhuhu idha ghaba anha fi nafsiha wa malihi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.